Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Naona dadangu hapa akiniambia, "You really help me bro, sahii niko US." So dadangu, karibu sana Marekani na ukuje ufanikiwe, unaona, usikuje ukuje ufanikiwe, usikuje kusikiza the negative mentality ya watu wenye wanakuambia, "Oh, I have been in America for how many years." I respect you bro, kwa hiyo miaka umekuwa America, I respect you. Mimi ni mtu mwenye I listen to everybody, positive people and negative people. From negative people I learn, from positive people I get the inspiration, right? Kwa hivyo hata ukikuja America, kuna wale watu watakukaisha chini wakwambie, "Oh, mimi I have been in America for 20 years." But angalia motive ya hao watu, si ati wanakwambia hivyo ili wakuencourage ama ili wakwambie wakufunza. Unajua, yes, mimi ni mtu mwenye, mimi ni mlili, mimi nitakalisha mtu chini nikwambie, "Don't go this way," because mimi nimeipitia ikani backfire ama nikakuwa na negative consequences. So mimi nikikalisha mtu chini simu, na mimi nakwaga mtu genuine, hata the way of mimi nakuelezea sitakuwa, but watu wengi wenye wanakukaisha chini wakikwambia kitu kama "I have been here for this years," wengi wao ni ile attitude na negativity, unaona, and they want to tell you that. So watu kama how the naysayers, never listen to them. And the only time you can give them your time is because you think maybe from their failures, maybe from what they are talking, you're gonna learn one or two thing, right? But usikose kuwasikiza, give them few of your minutes. But ukiona hawa watu, all they are speaking of is the negativity or the challenges, they don't speak any positive things about how you can overcome the challenges, cut them short. Don't give them your time. Why do you do it? So karibu sana Marekani. Na pia venye tu ulipata information kutoka kwangu, kutoka kwa mwingine, because I'm not the only YouTuber or TikToker who talk about America, right? Ni wengi tunaongea about America na ni wengi tunaongea. So hata wewe join the group. Ukikuja hapa encourage madugu zako, madada zako wajaribu green card. Mimi huwaga najaribu kuimagine mtu mmoja akibarikiwa kama mimi, najaribu kuimagine nikibarikiwa venye nimebarikiwa, baraka hii yenye nimebarikiwa usidhanie ni yangu pekee. I believe that's hata Mungu ananiongozaga njia zangu. I believe that's why Mungu huwaga ananilinda. Ni mimi sijai kaa hivi nikafikiria kupiga kideal mimi kinisaidie. Mimi ingekuwa ni mimi kinasaidia, I'm telling you maina, ile mimi sasa nataka, niko na zile places nataka kwenda vacation na kina Puerto Rico, Las Vegas, niko na zile places nataka hata overseas Dubai nilipi, nataka sasa nirudi Dubai tena, nataka nirudi Dubai. Niko na a lot of list of things nataka kufanya, but nikiimagine hii pesa kuna mtu fulani anaihitaji pale Kenya, unaona, kuna mtu anaigojea. So mimi najinyima hata hapa nimeishi, mimi sijaienda Washington DC. Iko wapi? Iko 4 hours drive. I can drive Washington DC. But nikiimagine hata nichukue Airbnb, nitumie gari mafuta, niende nikakula, nina imagine hapo nitapoteza about, let's say, kwenda tu Washington DC mimi about $300 zitakuwa zimeisha, right? Zitakuwa zimeisha 300, hata hiyo ni less. Nina imagine hizo $300 zinaweza saidia pale nyumbani kwetu, zinaweza somesha mtoto wa ndugu yangu, dada yangu, ama zisome, au zinaweza saidia rafiki fulani. Mimi naona afadhali hata hiyo Washington DC nisiende. So the thing ninataka kukuambia ni kuwa baraka. Ukikuwa hapo Marekani, jua Mungu alikuchagua kati ya wengi. Juu green card watu wengi wameishi kujaribu hawajaipata. Student visa watu wengi wameishi kujaribu hawajaipata. Visit visa, hata kama ulikuja na visit visa, watu wengi wameishi kujaribu hawajaipata. Mungu akakufanya ushinde. Juu ukiwa hapa ataweza kukusaidia pia na njia za kuishi hapa, so that ukuwe baraka kwa watu wengine. Semi lazima ikuwe ni watu wenu, juu semi lazima ikuwe ni marafiki zako, but ukuwe baraka kwa watu wengine. All the thing unataka ni kuuliza Mungu, Mungu umenibariki na Mungu umenifikisha hapo, nataka nikuwe baraka kwa watu wengine aje. Na si lazima hata ikuwe ni watu milioni 1, hata mtu mmoja. Watu wengine wanabarikiwa ili wabariki mtu fulani, na hiyo mtu anakuwa baraka kwa ulimwengu, unaona? So usidhani ati hata ukibarikiwa unabarikiwa so that sijui ukuwe baraka kwa watu milioni 1, si lazima. Na ndio maana Biblia imetuambia vizuri, saidia kulingana na uwezo wako. Kuna mtu mwingine hataweza kukuja hapa kutengeneza video ya YouTube kama mimi, ya TikTok, kuambia watu wacheze green card. Maybe wewe kama huyu dadangu, acha nimtumie, anaweza ambia ndugu zake, dada zake, marafiki wake, jaribini green card, kitu kama hiyo. Maybe kesho anaweza host mtu, you never know, na anakuwa baraka kwa watu wengi, si unaona? So tuombeane baraka, tuombeane kufanikiwa na tusione changamoto. Changamoto si sisi tumekuja nazo, zimeishi tangu dunia iumbwe, na kama hujui changamoto ni nyingi kuliko the ku make it. Stories za watu wenye wame make it ni chache kuliko wale. Sasa ukiambia mtu akuja na story zake za maisha, wale ni wale watakuja na challenges na negativity na everything wanapitia, obstacles na magumu. Ni Ni wachache watakuja wamekwambia I overcame, I just overcame, right? So tusione the negative side, tuone the positive side. Otherwise, karibuni Marekani, wale mko tayari, mko njiani mkuje. Wale mnataka kukuja next year mkuje. Wale mtakuja 20 to 2030 mkuje. Niliwaambia kitu moja, baraka yako imewekwa. Utakuja 2030 na Prince Jack Kenya, ile utajiri yote atakuwa amegain. Utakuja uigain na 2 years, na mimi nitakuwa hapa 2030, nitakuwa na 2022 2030, 8 years. 2030 nitakuwa na 8 years in America. Mimi sitakuja hapa nianze kukwambia, you know, I have been in America 8 years. Bro, hiyo kiherehere unakuja nayo ya social media kupost kila siku. Mimi sitakuja nikukaishe chini, na kama nitakukaisha chini nikuambia hapa nishaikuwa America 8 years, nitakwambia yes, nimekuwa America 8 years. Hizi ndizo challenges na hizi ndizo the positive side of it. Otherwise sitakaa hapo nikuja nikudiscourage nikwambie wewe sasa afadhali ungekaa Kenya, afadhali kama unapata 400,000 ungekaa Kenya. Bro, hata kama unapata 400,000 bro, kimbia America. I'm telling you and I'm telling you and I'm telling you. Kimbia America. Hapa America you can even save. I don't mean making. Mimi hapa nikiongea about income, mimi sijaiongelea about kumake. Juu kumake unaweza ona pesa hewa. Mimi nikiwa ninafanya kazi yangu ya kwanza nilikuwa napata pesa hewa, napata over 3000 US dollars. But niki minus bill bro, 3000 US dollars ilikuwa kama pesa ngapi? By that time ilikuwa 400,000, right? 400,000. Hiyo time yangu ya kwanza, kazi yangu ya kwanza kufanya America, $17 an hour. In a week it was about 700, alafu ikashoot mpaka 850. Unaona? But ikitoa bills, nalipa nyumba, nalipa transport, nalipa. So mimi nikikwambia America ni kuzuri, I don't mind about the bills ama nini. Nasema you can still save, you can still go to school, you have more varieties ya kujipindua hii pande hii na hii pande nyingine. So if you get an opportunity, I'm not forcing everyone kukuja America, sio biguni. The heaven ndio ninaweza kuambia tu tafadhali tujaribu tuende binguni. Lakini America, I'm not forcing anyone, but ukipata nafasi kuja. Kama hujaifikiria kuota kutafuta nafasi, tafuta. Kama si lazima America, tafuta hata ya UK, tafuta ya Canada, but avoid scammers. Usikuwe ni yule msee. Kuna wasee siku hizi wanascamiwa sana juu ya tamaa. Yaani msee kila siku ni kutafuta agent. Mimi ni wasee wengi nimeambia, wananiuliza hakuna agent wa America, I can pay, I can pay bro. Utaskamiwa na ujinga yako, tamaa acha. Wewe muamini Mungu, wakati ukifika utakuja, right? Usikuja na hiyo tamaa ati na kiherehere unataka hata kutoa pesa juu umeenda sijui ka contract wapi ama wapi, sasa ukapata pesa. Unajua kuna yule anauliza una good motive. Yes, kuna njia anaweza kuja nayo, lakini mwingine anajua hakuna njia, lakini anataka kukuonyesha ako na pesa hata anaweza lipa. Mimi watu kama hao nawaangaliaga na achana nao juu hakuna mahali huyo mtu kama huyo anaenda hiyo kiherehere. Hata sisi tushaikuwa na hiyo kiherehere ati nataka kwenda Amerika. Kwanza mimi hata mimi ni kiherehere na sikuwa na pesa. Afadhali wewe uko na kiherehere na uko na pesa, unasema hata naweza tafuta mtu nilipe, naweza fanya nini. Hata unatafuta watu wakikwambia no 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 na bado unazidi ku why don't you wait on God? Why don't you wait on the right time? Why don't you wait on the right way? Na upate the right blessings, because nyinyi ndio mnakuja hapa maskado zinawafuata juu you didn't follow the, you know, in short mimi ni mtu godly na mimi naamini going godly way and waiting for God's time and waiting for God's blessing, right? So that your everything won't have a question mark, because mambo mingi tunajifanyia siku hizi ndio inakuja ina lead to question, ina lead to regret, ina lead to depression na vitu kama hizo. So otherwise, welcome in America, this is our land, yeah. Na hata tukichaguana hakuna mahali tunaenda, hata mwenye atawin president si tunabaki hapa hapa, although pia wale mko Marekani tuchague vizuri mtu mwenye tunajua anaweza saidia madugu zetu wenye wako nyumbani wakuja, si mtu mwenye utachagua hapa aweke block kwamba but green card kutolewa kitu kama green card hata president akiwa lazima Congress itoe juu hiyo ni kitu iko kwa constitution. Kwa hivyo mkuje.